Ni sauti ambayo ilimfanya Bingo kushusha pumzi ndefu, wakati huo akijiandaa kuchukua upanga wake ili akabiliane na mtu atakayetunukiwa. Cha ajabu, upanga huo haukuwepo. Bingo akastuka baada ya kujikuta hana upanga wake. Hofu ikamjaa, akawaza ni namna gani ataweza kulimudu pambano pasipokuwa na upanga wake. Na wakati yupo katika hali hiyo ya hofu, kule ndani ya ulingo ule uliozungushiwa nyavu za chuma, ili hali chini ya ulingo huo pakiwa na utitiri wa simba na chui, pasipo kusahau mikuki yenye sumu kali. Mpambano ulikuwa ukiendelea kwa watu wale wa ajabu. Wote kwa pamoja walikuwa wakitumia panga za kichawi ambazo zilipangwa na nembo mbalimbali za mafuvu. Bingo akashusha pumzi ndefu, bado hofu ikiwa kubwa ilizidi kutawala moyo wake, lakini mwishowe akainamisha uso wake kutazama zile ndondi, ikiwa moyo wake umesharidhia kukabiliana na changamoto yoyote ile. Shangwe za hapa na pale zililipuka. Mtu yule ambaye alionekana kuutawala vyema ule ulingo alishangiliwa kwa nguvu zote. Ee Mungu nisaidie, alisema Bingo baada ya kuona pambano hilo la kukata na shoka. Ajabu, maneno hayo aliyoyasema yalipelekea ngumi zilizokuwa zikiendelea kusitishwa mara moja, na kisha mkuu wa mapigano aliamuru mpiga ngoma maalum aliyekuwa akiruhusu mapambano kutuliza ghasia iliyokuwa imetokea. Ndipo ngoma ikapigwa, halafu mkuu huyo akaongea maneno ambayo Bingo hakuweza kuyaelewa zaidi ya kujikuta amekamatwa na watu hao ambao walikuwa binadamu wa kawaida kama alivyo yeye.
Nasimokniknitu Mbwalakasoti Ii Zinkolitsi Monikosi Ufalankosiko Ee.
Watu hao walimpeleka kwenye chumba maalum ambacho kilikuwa bucha, kwa sababu chumba hicho kilikuwa na ndoano kubwa za kutundukia nyama, vile vile kilitapakaa damu, huku baadhi ya viungo vya binadamu vikiwa vimezagaa kila kona. Bingo alizidi kuogopa. Wakati huo huo, mtu mmoja kati ya wale waliomfikisha ndani ya chumba hicho alimuuliza.
Unajua upo wapi hapa?
Hapana, sijui, alijibu Bingo kwa sauti ya upole iliyojaa woga ndani yake. Watu hao waliangua vicheko. Punde mtu wa pili akaongeza kusema.
Hapa haupo duniani. Huu ni utawala mwingine na sio utawala wa kiungu muumba wa mbingu na nchi. Hivyo basi, unapofika maeneo haya hustahili kabisa kumtaja Mungu wako. Kwanza umefuata nini huku?
Mtu wa tatu alihoji, ili hali muda huo kijana Bingo akionekana kuwa na sintofahamu juu ya mambo hayo yanayomkabili. Hapa nimepita tu, safari yangu mimi ni kuelekea Tropea, alisema Bingo.
Tropea?
Mtu wa nne alitaharuki kidogo, lakini kwa kujiamini kabisa kijana Bingo akajibu naam. Jibu hilo la Bingo liliwafanya watu wale wa nne kutazamana, wakakonyezana, kisha mmoja wao akaongeza kusema.
Safari bado unayo ndefu kijana, lakini kutokana na kuvunja taratibu za himaya hii Nafikiri safari yako imekomea hapa.
Maneno hayo yalimshtua Bingo. Ghafla kijasho chembamba kikaanza kumtoka, lakini muda mchache baadaye akauliza, kwa nini sasa ndugu zangu?
Ukiwa huku hutakiwi kumtaja Mungu. Nadhani uliona namna mkuu alivyositisha mapigano sababu yako wewe. Lakini pia mbali na hilo, umetia hasara baadhi ya rasilimali za huku. Kuna baadhi ya vitu vimeteketea kwa moto. Vile vile umesababisha maafa makubwa, na ndiyo maana umeletwa katika chumba hiki cha mateso. Hapa utakatwa kiungo kimoja baada ya kingine taratibu mpaka utapokufa.
Hapana, msinifanye hivyo. Nyinyi ni binadamu wenzangu. Tafadhali nisaidieni jamani, nipo chini ya miguu yenu. Aliomba msamaha Bingo sambamba na kupiga magoti chini kwa watu hao ambao aliona wanaweza kumsaidia juu ya kile alichokosea. Watu hao walicheka kwa mara nyingine tena, kisha mtu wa pili akamwambia,
Usijali, lakini utakuwa unafanya kile tunachokitaka. Je, uko tayari?
ndiyo, nipo tayari.
Vizuri sana kijana. Sisi tulikuja na mtu wetu kwa niaba ya kupigania pesa katika kitongoji hiki, lakini mtu wetu kauliwa. Kwa hiyo basi wewe itabidi ushike nafasi yake ili turudi duniani na mali za kutosha kama yalivyokuwa malengo yetu. Ila chunga sana, usirudie kosa.
Aliambiwa Bingo, naye akashusha pumzi ndefu, akasimama, akanyosha mkono kuwapa shukrani watu hao. Lakini ajabu, watu hao walikataa, na mmoja akamwambia,
Haturuhusiwi kushikana mikono. Nyota zetu zipo katikati ya viganja vyetu.
sawa, naitwa Bingo. Alijibu Bingo.
Vizuri, vizuri sana, vizuri sana. Karibu jumuike nasi.
Bingo akaepuka kifo cha kikatili kabisa baada ya kupata nafasi ya kuungana na wale watu ambao walikuwa binadamu wenzake. Lakini moyoni bado alikuwa na hofu, sababu alijiuliza atapigana vipi kwenye ulingo hali ya kuwa upanga wake umepotea kimaajabu. Na vile vile jambo lingine ambalo lilimpa hofu na kujikuta akiwa na wingi wa woga ni baada ya kuambiwa kwamba afanye kile watakachokitaka. Hakuwa na namna, aliambatana nao. Wakatoka ndani ya chumba kile ambacho kilionyesha dhahiri shahiri kweli kweli ni chumba cha mateso. Tena mateso yenyewe siyo ya kawaida, ni mateso ya kukatwa viungo. Waliambatana moja kwa moja mpaka kwenye chumba kingine ambacho huko napo palikuwa na watu wengine, binadamu wa kawaida. Bingo alijikuta akitabasamu. Wakati huo huo, watu hao walimkaribisha kwa bashasha, huku kila mmoja akijitambulisha jina lake. Mimi jina langu Bingo, alisema Bingo baada ya watu hao kumaliza kujitambulisha kwake. Hatimaye siku ile ambayo Bingo anatakiwa kupigana ikawadia. Mashabiki wengi walijaza ukumbi ule wenye ulingo wa kutisha. Ndondi za ufunguzi ziliendelea mahala pale. Watu hao ambao hawakuwa binadamu wa kawaida walichapana kama hawana akili nzuri. Na pambano lilipoonekana kupamba ubabe na ubishi wa hapa na pale, Bingo alijikuta akiwa roho juu, akihofia uhai wake, akijilinganisha na hali tete aliyomwacha nayo mama yake duniani.
Punde ngoma nzito ilipigwa, mpambano wa ufunguzi ukamalizika, na hivyo nafasi ifuatayo ni kwa niaba ya Bingo na mpiganaji mwingine ambaye hamfahamu. Kwa mara nyingine tena ngoma hiyo ilipigwa, ndipo shangwe zikalipuka. Muda mfupi baadaye likajitokeza jitu kubwa sana. Macho ya jitu hilo yalishabiana kabisa na macho ya simba, huku baadhi ya sehemu za mwili wake akiwa na magamba ya nyoka.
Nani anataka kupigana na mimi? Yuko wapi? Aje ulingoni.
Jitu hilo lilicheka na kuuliza, kicheko ambacho kilizua tetemeko fulani, na kila lilipopiga hatua kishindo kizito kilisikika. Lilipofika katikati ya ulingo, lilinyanyua mkono wake juu. Ghafla katika kiganja chake ukatokea upanga mkubwa wenye nembo za ajabu, na sasa likasimama kidete kumsubiri mtu atakayepigana naye siku hiyo.
Bingo!
Mtu mmoja ambaye ni binadamu alimuita Bingo. Bingo akaacha kulitazama jitu lile la kutisha, akamgeukia mtu yule aliyemuita.
Kazi kwako sasa.
Mtu yule aliyepasa sauti kumuita aliongea, Unamaanisha nipigane naye? Alihoji Bingo kwa taharuki kubwa.
Ndiyo, na sio kupigana naye tu, bali unatakiwa kushinda ili safari yako ya kwenda Tropea iweze kuendelea.
Bingo alijibiwa maneno ambayo yalimshangaza, wakati huo akijiuliza atakabiliana vipi na jitu hilo kubwa tena la ajabu, hali ya kuwa hana silaha yake. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.